Ulimwengu unakwenda kasi sana kila kukicha, mambo yanazidi kuwa mapya upande wa teknolojia.
Ukichelewa kuendana na kasi hii, basi changamoto ya ajira itazidi kuwa kali mara 100 zaidi ya leo.
Hii ni Global Tech na mimi ni Timmy the Creative.
Mimi ni Kerin Batude.
Leo tutakujuza teknolojia inayoitwa DEEPFAKE. Watu kwa lugha nyingine wanasema kuhamisha sura moja kutoka kwa mtu mwingine kuja kwa mwingine. Ifahamu teknolojia ya DEEPFAKE. Hii ni teknolojia inayotumia ujifunzaji wa kina, kwa lugha ya Kiingereza tunasema deep learning, ikishirikiana na akili bandia, kwa lugha nyingine artificial intelligence, ili kuunda maudhui ya video au sauti ambayo inaweza kuonekana kama halisi lakini ni bandia.
Teknolojia hii inaruhusu kubadilisha uso wa mtu katika video kwa kuhamisha sura ya mtu mwingine, na hivyo kufanya video ionekane kana kwamba mtu mwingine anafanya au anasema mambo ambayo hayakutokea.
Teknolojia hii inategemea mbinu za Generated Adversary Network, yani GNS, ambayo inajumuisha mifumo miwili ya nerve inayoshindana kwa pamoja, ikiwa ni generator pamoja na discriminator.
Generator hii ni sehemu ya mtandao wa nerve inayojaribu kuunda picha mpya za uso kulingana na data iliyokusanywa. Inajifunza kutengeneza picha ambazo zinafanana na picha halisi za mtu.
Na nyingine ni discriminator. Hii ni sehemu ya mtandao ya nerve inayojaribu kutambua kama picha ni halisi au zimeundwa na generator. Kwa lugha nyingine, discriminator inajifunza kutofautisha kati ya picha halisi na picha za bandia. Kwa lugha nyingine, teknolojia hii ina uwezo kabisa wa kumfanya mtu fulani atendeshwe tendo fulani ikiwa yeye binafsi haelewi wala hafahamu kinachoendelea.
Sasa hebu zifahamu sifa za DEEPFAKE. Ya kwanza ni uundaji wa video. DEEPFAKE inatumia mifano ya kujifunza mashine ili kuchambua picha na video za watu tofauti na kuunda maudhui mapya. Sifa ya pili ni uhamishaji wa sauti. Mbali na kubadilisha uso, teknolojia hii inaweza pia kuiga sauti ya mtu, hivyo kuunda mazungumzo ambayo yanaweza kuonekana ya kweli.
Hebu usikilize huu wimbo. Kila unachokisikia hapa kimetengenezwa na mfumo wa AI, wala sio watu halisi.
Na sifa ya tatu ni matumizi mbalimbali. DEEPFAKE inaweza kutumika katika burudani kama vile filamu na michezo ya kuigiza. Lakini pia kuna wasiwasi kuhusu matumizi mabaya katika kuunda habari za uongo au kupotosha ukweli. DEEPFAKE imekuwa na matumizi mbalimbali. Baadhi ya hayo ni ubunifu na mengine yanaweza kuwa na madhara. Hapa kuna mifano kadhaa ya matukio yaliyohusishwa na DEEPFAKE.
Kwanza ni video za wanasiasa. Katika uchaguzi wa Marekani mwaka 2020 kulikuwa na wasiwasi kuhusu matumizi ya DEEPFAKE kuunda video za uongo za wanasiasa. Kwa mfano, video ya uongo iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilihusisha wanasiasa wakisema mambo ambayo hawakuyasema, na hii ilileta hofu kuhusu uaminifu na maudhui ya video katika kampeni za siasa. Tukio la pili ni DEEPFAKE katika burudani. DEEPFAKE pia imetumika katika tasnia ya burudani. Kwa mfano, filamu kama Rogue One, A Star Wars Story ilitumia teknolojia ya DEEPFAKE ili kuunda sura ya mtu aliyekufa ambaye alikuwa akiitwa Peter Cushing ili kumrejesha kwenye filamu. Hii ilionyesha uwezo wa teknolojia hii katika kuunda maudhui ya ubunifu, lakini pia ilileta maswali kuhusu maadili ya kutumia picha za watu waliokufa. Nitakukumbusha kidogo juu ya picha au video zilizosambaa zikimuonesha Tupac kuwa bado yupo hai.
Lakini tukio la tatu ni DEEPFAKE na uhalifu. Katika mwaka wa 2019 kulikuwa na ripoti za uhalifu zinazohusiana na DEEPFAKE, ambapo wahalifu walitumia teknolojia hii kuunda video za uongo za viongozi wa kampuni wakitoa maagizo ya fedha. Hii ilionyesha jinsi DEEPFAKE inaweza kutumika katika ulaghai wa kifedha na kuleta hofu kuhusu usalama wa biashara. Na tukio la nne, DEEPFAKE na pornografia. DEEPFAKE pia imekuwa ikitumika katika uzalishaji wa maudhui ya ngono bila idhini ya wahusika. Hii ni pamoja na kuunda video za ngono za watu maarufu au watu binafsi bila ridhaa yao. Hii inasababisha matatizo makubwa ya faragha na inaweza kuharibu maisha ya watu walioathirika.
Yapo matukio mengi sana, lakini kwa leo tumekupa hayo. Pengine unajiuliza maswali namna gani ya kujikinga au utagunduaje kwamba hii ni DEEPFAKE. Siku ya leo tutakueleza madhara yake na namna unavyoweza kujikinga.
Kujikinga na madhara ya deepfake ni muhimu katika dunia ya leo ambayo teknolojia inaendelea kuimarika. Hapa kuna hatua kadhaa ambazo watu, mashirika na jamii wanaweza kuchukua ili kujilinda na kupunguza athari za deepfake. Ya kwanza ni utoaji wa elimu na uelewa juu ya teknolojia hii. Ni muhimu kwa watu kuelewa nini maana ya deepfake, jinsi inavyofanya kazi na jinsi inavyoweza kutumika. Elimu hii itawasaidia watu kutambua maudhui ya deepfake na kuwa na ufahamu wa hatari zake.
Na ya pili ni kutumia zana za kugundua deepfake. Kuna zana na teknolojia zinazotengenezwa ili kugundua deepfake. Mashirika na wataalamu wa teknolojia wanapaswa kutumia zana hizi ili kuchambua video na picha kabla ya kuzisambaza. Mashirika yanaweza kuanzisha mifumo ya uthibitishaji wa maudhui ili kuhakikisha kwamba video na picha zinazotolewa ni halisi. Hii inaweza kujumuisha alama za kidijitali au teknolojia ya blockchain. Siku nyingine tutakuletea zana zinazotumika kuthibitisha deepfake.
Na jambo la tatu ni kuimarisha usalama wa mtandao. Mashirika yanapaswa kuimarisha usalama wa mitandao yao ili kupunguza hatari ya mashambulizi ya deepfake. Hii ni pamoja na kutumia teknolojia za usalama wa mitandao na kuimarisha sera za faragha, yaani kama cyber security.
Kujikinga na madhara ya deepfake inahitaji ushirikiano kati ya watu binafsi, mashirika na jamii kwa ujumla. Endelea kuifuatilia Global Tech kutoka Global TV. Jina langu ni Kerin Batude.
Mimi ni Timmy the Creative.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.